Wangapi nakumbuka mama alitoa unabii hapa kuhusu ajali ya Arusha? Hebu nyosha mkono niwaone. Nakumbuka eh? Mama alikuja hapa akasema kuhusu Arusha kutakuwa na ajali. Kuna sehemu nyingine akaitaja kule Kikavu, lakini akasema kuna ajali kubwa inatokea hapa Arusha. Sasa tuone sasa, angalia faida ya unabii unapokuja, alafu watu wakafanyia kazi, watu wakaomba. Nafikiri mmesikia jana ajali ile kubwa, lakini angalia huyo anasema mama yake ilikuwa awe kwenye hiyo safari, lakini umeona amezuiliwa. Hatujui nini ambacho kilimpata huko nyumbani kikamzuia zuia, akashindwa kufanyaje, kuondoka. Faida ya nini? Ya maombi. Faida ya ile kelele ambayo ukija hapo unaipiga kwa jina la Yesu, kwa damu ile, faida yake sasa ndio hii. Zinakuja ajali kama hizi, ona mtu anaepushwa, mtu anapigwa stop, usiende, usiende. Nasikia mpaka jana watu ambao hawapungui nafikiri 15 waliokufa. Kuna 10 ambao nasikia walifia pale pale, alafu kuna wengine wameenda kule Mount Meru, wengine Seliani wako ICU. Wa ICU wengine wanakufa, wanaondoka, wanaishia. Mpaka nafikiri leo asubuhi kuna watu kama 20 hivi ambao tayari wameondoka. Ni ajali mbaya sana. Kwa hiyo nikiwaambia kuhusu habari ya maombi, muwe serious. Muwe serious. Hakuna kitu ambacho kinatokea kabla Mungu hajasema. Kwa hiyo zingatia sana kile ambacho Mungu anasema, utaona Mungu akikuinua. Haleluya. Binafsi namshukuru Mungu pia ametuepusha na hiyo ajali. Unakuta muda huu sasa hivi tuna heka heka. Unaona? Lakini pia hata huyu ukimuuliza, wako marafiki zake ambao wengine wamefariki kwenye ile ajali. Atawaambia vizuri, ana baadhi ya marafiki zake ambao anasema wamesoma nao, wengine wako nao kule vijijini, wamefia hapo. Lakini kwa sababu huko sisi tuliomba, tukaombea ndugu, tulisahau sisi marafiki. Haleluya. Lakini mwana ndugu ameweza kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Nimesema haya ili nini? Ili watu tuwe serious na haya maombi tunayoomba. Mungu alisema kwamba watu waende mlimani, tulikwambia funga, unafunga. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tuendelee na mafundisho, alafu baadaye tutaingia kwenye maombi. Ninaomba nitaanza na mambo ambayo Mungu ameonyesha wiki hii, yako kama matatu au manne, alafu baada ya hapo nitaingia kwenye kufundisha. Nitaanzia hapo kwenye kufundisha. Kwa naomba unisikilize vizuri sasa. Hapa ndio kuna maelekezo, unisikilize vizuri sana. Siku ya kwanza nafikiri nilianza Jumatano kusema, nikaonyesha kwamba eneo kama la shule fulani ambayo mimi niliwahi kusoma inaitwa Ngalimitedi, iko hapa pale Eso. Alafu nikamuona mwalimu wangu mmoja wa sekondari anafundisha masomo haya ya sayansi. Alafu nikaona watu wakapewa pikipiki ndogo tu nzuri, lakini zile pikipiki kuna shida ya kuvuta mafuta. Yaani kwenye ile nini, mnaita nini ile accelerator ile, ukivuta haivutiki, yaani ni ngumu sana, ni mpaka utumie nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kabisa naona kabisa pale nimeshika mpaka na kitambaa nawekea kwenye ile nani pale ili mkono usiteleze, ili nivute kwa nguvu hivi. Alafu nikaambiwa sasa hiyo ndio shida waliokuwa nayo Wakristo. Wakristo wengi shida ambayo wanayo, nawaletea pikipiki alafu hawawezi kuvuta mafuta. Na kwa sababu hawawezi kuvuta mafuta, ile pikipiki haiendi. Haleluya. Hata ukitafsiri kwenye tafsiri za ndoto, ukiota pikipiki, ukaota baskeli, ukaota ndege, ukaota meli, yani aina yoyote ya usafiri ambao wewe unaujua, usafiri wote maana yake ni jambo ambalo linakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa lugha rahisi ni wakati ambao unakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu akitaka kuinue, ambacho anakifanya anakuletea wakati. Huo wakati unakuwa una watu, una mambo yake, una vitu vyake, una hali zake. Kwa hiyo zikija sasa zile hali ndio zinakuchukua, ndio zinakuchukua kwenda sehemu nyingine. Kwa tafsiri ya pikipiki ni wakati. Kwa hiyo pale Mungu anatuambiaje kwamba nawaletea watu wangu wakati wa kubarikiwa Lakini hawana nguvu ya kukaa kwenye ule wakati, hawana nguvu ya kuingia kwenye ule wakati. Kuna shida ya kuvuta, hakuna nguvu pale. Haleluya. Sasa hebu hapo niongee vizuri, nitolee na mifano kwa nini inakuwa ngumu. Iko hivi, unapoomba leo hii hapa, Mungu naomba uinue katika uchumi. Mungu anaanza anatengeneza mazingira ya kwako ya kiuchumi. Utaombewa leo hii hapa, hayo mazingira yanaanza leo kutengenezwa. Wale ambao mmesoma mambo ya biology mnajua kiumbe cha kike kikishika ujauzito hajifungui saa hiyo hiyo, kuna muda wake. Kwa mfano tembo ni miaka mingapi? Miwili, miaka miwili. Mwanadamu miezi 9, mbwa miezi 6, kuku siku 21. Naelewa eh? Kwa hiyo unapoomba ni kama vile sasa kwamba umepanda mbegu mahali, haioti siku hiyo hiyo ukavuna siku hiyo hiyo. Kuna muda ambao ukitimia sasa ndio muda wako wa kuvuna. Sasa watu hawawezi kushika nini? Kushika muda. Hebu tutolee mfano mmoja, nafikiri mtanielewa, mfano wa siasa. Hapa nafikiri mtanielewa vizuri. Nyinyi mnamfahamu rais aliyopita, rais wa awamu ya 4, Kikwete. Hakuna rais ambaye ametawala vizuri kwa ufahari, kwa furaha kama Kikwete, na haitaka itokee. Kwa sababu gani? Ona, Kikwete alijua kabisa katika maisha yake ataenda kuwa rais miaka ya mbeleni. Ona, kuna watu wakajua kabisa huyu bwana huyu kuna siku tu atakuwa president, kuna siku tu, hata kama atakuwa rais basi atakuwa waziri, hata kama sio waziri basi atakuwa mbunge, kama hata sio mbunge basi hata uongozi wa chama. Yaani kuna mahali tu atakaa. Waliona wakaenda kujishika na yeye. Kwa hiyo kwenye ufalme wake ulianzia wapi? Katika miaka ya nyuma. Hao wengine wakawa wanatembea naye kwenye shida, wako naye, hawamkimbii. Kwenye matatizo wako na yeye. Kwa nini? Wanajua huyu mtu akija kufanikiwa tumefanikiwa. Huyu mtu akifanikiwa kwenye nini ufalme wake, na sisi tuko hapo. Wakafika wakati mapema. Ona, huyu bwana alipokuwa tu waziri, nafikiri mmeona marafiki zake wote wale ameenda nao. Alipokuwa rais wote wale ameenda nao. Ndio maana ilikuwa ni vigumu sana kumfanyia hila au fitina Kikwete. Kwa nini? Watu waliokuwa nao hakuwakutia pale juu. Kaanza nao miaka ya 80 huko nyuma huko, kaja nao. Sasa ona pale, mtu ambaye alikuwa na Kikwete, haikuwa vigumu kuwa waziri, haikuwa vigumu mbunge viti maalum, haikuwa vigumu kuwa DC, haikuwa vigumu kuwa katibu wa chama, haikuwa ngumu. Kwa nini? Alifika wakati miaka ya nyuma. Kwa hiyo shida ambayo sisi tuko nayo hapa, okay, kuna watu Mungu leo hii labda anakuletea wakusaidie, sio leo, sio leo, wakusaidie 2030. Lakini huyu mtu leo ndo analetwa, labda akaja akawa na shida, ana matatizo, ukamkimbia, ukamwacha, ukamdharau, ukaona hafai. Unafika mwaka wa 2030 ndio wakati umefika sasa huyu mtu akusaidie, hawezi, anaanza kuwaza mara mbili mbili, huyu mtu, umeona tayari kuvuta na kuwa nini? Ni vigumu. Wakati mmenielewa? Wakati mmenielewa kwamba shika wakati kwa mazingira yanayofaa na yasiyofaa. Hata wewe umekaa hapo sasa hivi hapa, sawa? Leo hii Mungu akakuinua viwango vya juu. Umeelewa vizuri eh? Cha kwanza ambacho utaanza na watu ni wale ambao wakati unasota uko nao. Unaelewa vizuri eh? Yaani wale ambao una shida wako na wewe tu. Mwingine hata hela hakupi ila anakutia tu moyo. Jipe moyo ndugu yangu, kaa vizuri rafiki yangu, usiogope. Anakutia moyo, anakufariji. Siku kiinuka, labda huyu mtu akaja labda Mama Sesi, naomba unisaidie. Huyu Mama Sesi ni rahisi sana kumsaidia. Kwa sababu gani? Wakati wa shida zake alikuwa na yeye. Unaelewa eh? Sasa ona Mama Sesi ana shida. Utanisamehe maana kila siku mfano ni wewe.
Naona wewe una upako wa mfano. Haleluya. Sasa ona, wakati Masesi ana matatizo yake, ana shida yake, na Mungu mfano sasa kamleta labda kwangu mimi, sasa mimi sasa sio mtoto wake wala sio hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye shida zake labda niko na yeye. Sawa eh? Niko na yeye tu. Anaanguka na mama amka. Hapo tunaenda. Umeona eh? Siku akija kutusua, lugha ya mtaani, akija kutusua, nikimwomba chochote ni rahisi kumsaidia. Yule ambaye alimkimbia wakati wa shida yake, akimfuata kuomba chochote ni vigumu. Ni mpaka apitie ushauri. Nani, hebu niambie, kuna fulani alikuja hapa, hebu unasemaje? Hata ukute huyo fulani na yeye ni ile roho iliyokaa hivi. Top top, yani roho ya korosho ile ambayo imekaa hivi, haitaki maendeleo. Ah, huyo achana naye huyo, mwache. Ndio mtu amefelia hapo. Haleluya. Mshike wakati, shikeni wakati. Haleluya. Mume wako au mke wako hata akiwa ana hali gani, mshike vile vile. Naelewa vizuri eh? Kuna watu mnaweza mkadharau waume zenu au wake zenu au watoto wenu kulingana na hali ambayo wako nayo muda huu. Ukamdharau huyu hamna kitu. Bwana, hujui 2030 nani? Hujui. Sasa ukamdharau huyu hajui hata kupendeza. Kweli hajui kwa wakati huu. Kuna wakati utafika atajua. Naelewa vizuri eh? Ah, huyu sasa hivi huyu hamna kitu huyu, hana hela huyu. Hujui maisha ya kesho itakuwaje. Hujui Mungu atamuunganisha na nini. Ndio maana kwa sisi ambao tunaelewa maandiko, sasa hivi mheshimu kila, heshimu kila aliyeko mbele yako. Uwe na power, uwe huna power, heshimu. Ishi na kila mtu vizuri. Wangapi mnanielewa jamani? Wangapi mnanielewa? Yaani mtu wa huduma ya Kristo na Mkristo ambaye ananisikia YouTube kule, hakikisha kila mtu anayekuja mbele yako ishi naye vizuri, hata kama akiwa ana mabaya kiasi gani. Sometime jilinde haya mabaya yasikupate, lakini kaa naye vizuri, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani au kesho atakaa wapi, kwenye lengo ipi ya msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ambayo nimefunuliwa kwamba sisi hapa hatujui kushika wakati. Hatujui kushika wakati. Wakati ni mgumu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kuona haya, basi nikamuuliza Mungu tena kwamba sasa majibu ya hapa ni yapi? Akaniambia kwenye maono yale yale. Akaniambia umemuona yule mwalimu pale? Nikamwambia ndio. Ni mwalimu wa nini? Nikamwambia ni mwalimu wangu wa physics wa zamani. Sasa hiyo niko hapa. Ni mwalimu wangu wa zamani wa physics. Akaniambia alikuwa anasema nini? Yaani sasa niko hapa nasikia kabisa alikuwa anawaambia nini? Yule mwalimu alikuwa anasema hivi: hawajui physics yao. Hawajui physics yao. Nitawatandika. Hawajui physics. Yaani nikaona watu wanasonga mbele na maisha kwenye kufanikiwa, lakini mwalimu analalamika hawajui physics yao. Hawajui physics. Akaniambia basi majibu ya kupata nguvu watu wajue physics. Sasa hebu nitafsiri tu kwa lugha ya kawaida tu ya kuelewa. Tunajua physics, wale ambao tumekaa form 1, form 2, O level, tunajua nini maana ya physics. Physics ni mojawapo kati ya matawi yale ya sayansi yale, au ni masomo ya sayansi ambayo yanajihusisha na mambo ya kitu na asili ya kitu na nguvu yake. Yaani asili ya kitu na nguvu yake. Sasa hebu tuongee katika kawaida, nguvu ya asili. Ukiambiwa jifunze physics, maana yake nguvu ya asili. Haleluya. Kwamba watu hawajui kutumia nguvu zao za asili. Kila mtu ana nguvu yake ya asili. Uchungaji una nguvu yake ya asili. Ualimu una nguvu yake ya asili. Ubaba una nguvu yake ya asili. Kanisa lina nguvu yake ya asili. Kila kitu kina nguvu yake ya asili. Sasa Wakristo wengi wameacha nguvu zao za asili, wameshika nguvu zingine. Hebu tuwe mfano wa kitumishi.
Juzi kule YouTube, na sio juzi tu, mara nyingi iko hivyo. Kuna watumishi ambao ni wazuri kweli, ni walimu wazuri, wanafundisha vizuri. Tatizo tu wanazungumza, wanalafudhi kama ya Mwakasege. Umeona? Kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu mzuri, kinachomuua tu ni Mwakasege. Yaani kumwangalia yeye kabisa kabisa, mwanzo, ongea, tembea, action zote ni Mwakasege. Huyu mtu hata kafanikiwe. Kwa sababu gani? Anatembelea nguvu ya asili ya mtu mwingine. Nenda hata hapa Ngurumo ya Upako hapa. Wako pia watumishi wa Mungu pale wazuri, wapo tu. Waangalie, wanaongea kama Jodevi vile vile. Mungu kabisa huyu mtu kamwekea kitu kizuri cha kufanya kazi ndani ya ministry. Tatizo amechukua nguvu ya asili ya nani? Ya baba yake. Okay. Petro alimkana Yesu. Wakamwambiaje? Wewe Petro, hata tembea yako tu mbona ni Yesu? Wewe ndiye. Akasema hapana, simjui mtu huyu. Mbona Petro hata kuongea kwako ni Yesu? Kwa sababu gani? Petro hakuwa na nafasi ya kujifunza kabla ya Yesu. Yaani yeye ilikuwa kumwangalia ni Yesu, kumwangalia, yaani kila kitu. Iko hivi, ukisikia sana kitu unakuwa hicho chenyewe yani. Nisikie vizuri. Ujinga ukiongelewa sana unakuwa wa kwako, na vile vile unaanza kuishi. Kwa mfano, kwa watumishi wa Mungu, labda umemsikia mtumishi wa Mungu mahali kafundisha vizuri, chukua hayo mafundisho, enda nyumbani kasome, alafu yatafakari. Utaona ile nguvu ya asili ya Mungu kwako inaamka, haitaamka ya mtu mwingine. Nanielewa eh? Ni hivi, mimi ndoa yangu na nguvu ya asili kwenye ndoa yangu ambayo haifanani na ya mtu mwingine. Kwa hiyo sihitaji kuiga maisha ya mtu mwingine, nahitaji kuishi kwenye nguvu ya ndoa yangu mimi. Hebu nitoe mfano mwingine mdogo tu. Kwa mfano, kuna watu Mungu amewapa ndoa, ni mfano ambao huwa mara nyingi huwa naupenda. Kuna watu kabisa Mungu amekupa ndoa, lakini nguvu ya asili ya hiyo ndoa tunasema labda ni malavilavi, sawa eh? Lugha ile ya Hindi, Kuch Kuch Hota Hai, yaani umepewa hizo, sawa sawa eh? Kulingana na asili ya huyu mwanamke na asili ya huyu mwanamke, huyu mwanaume, inabidi waishi Kuch Kuch Hota Hai, waishi hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tunaangalia movie miaka ya nyuma. Haleluya. Kwa inabidi watu waishi hivyo kulingana wako hivyo. Lakini huyu mwingine asili ya mke wake, asili ya mume wake, inabidi wasiishi vile. Inabidi huyu mmoja awe jaji, mwingine awe mahakama. Hapo ndo ndoa inaenda. Yaani nguvu yao ya asili ya ndoa yao kulingana na wao jinsi walivyo na asili zao, wasiishi vile, mmoja awe polisi, mmoja awe gereza. Imeenda. Unaelewa vizuri eh? Iko hivi. Kulingana kabisa na familia uliokuwa nayo na watoto uliokuwa nao na asili yenu. Ukilea mwanao kama huyu mwingine anavyolea na asili yenu nyinyi mnaharibu. Kwa mfano nyinyi mnajua kabisa watu sasa hivi wanalea watoto wao sawa sawa na mambo ya uzunguni huko wa Amerika, watu wa Uingereza kule, Uingereza na Afrika wapi na wapi, wapi na wapi. Sisi huku kwetu mtu kulingana na asili yetu sisi hapa, sisi huku kwetu tunakuwa hivi, mtoto usimnyime nini? Malizia. Nini? Kiboko. Kwa hiyo ukitaka uharibu mtoto wako, mnyime kiboko. Mnyime kiboko. Asili ya wale kule, wale hawana shida. Wale asili yao kule okay. Wana mambo yao mengine ambayo hayatokani na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hawana tatizo. Hawana. Wale wakule kabisa, mama anaweza akapita mahali amevaa kitu hivi mbele ya wanae na hamna tatizo. Naangalia jamani eh? Yaani wale kule, kwani tunawaona kabisa, mtu anaenda bichi, baba, mama na watoto bichi. Mama amevaa kinguo hivi kabisa, najua amekivaa kile kinguo huyo na watoto wake wako hapo na hawana tatizo. Sisi kwetu huku ni tatizo, ni shida. Mama hutaki ukae uchi mbele ya watoto.
Unaelewa vizuri? Haleluya. Kwa asili yetu sisi ni maadili kujifunika. Bwana asifiwe sana. Na waona kule Dar es Salaam wanaofanya. Enda kule sehemu inaitwa Coco Beach kule, kwa zile haba. Enda kule utaona. Enda kule utaona. Alafu kibaya zaidi, hata pia ukiangalia kiuumbaji, sisi kwetu huko Afrika tumeumbwa vizuri, kwa hiyo hamna tatizo, tunataka tufunike. Wale wenzetu kule haleluya, usifiwe, haleluya, amen, ubarikiwe, haleluya. Haleluya. Yaani ambazo nakwambia ni hivi, yaani iko kwenye nini? Kwenye asili, nguvu ya asili yako. Bwana asifiwe sana. Namalizia ya mwisho. Yaani furahi sasa, lakini toka na hiyo kwamba nenda kaishi kulingana na uasilia wako. Usijaribu kuishi mimi. Usijaribu kuishi jirani yako. Pia. Okay. Yesu amekuja kutufundisha, sio kumuiga. Usijaribu kuwa Yesu, hutaweza. Kwanza tu mwenzako yule amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hana baba wa mwilini. Usijaribu. Mimi niko hapa, nampenda Yesu, lakini baba yangu tu huyo hapa. How come? Najifunza kwa Yesu, nafanya maagizo ya Mungu, nimemaliza. Nikianza hapa mimi ndio Yesu mwana wa Adamu. Hapana. Najifunza ya Yesu, nafanya ya Yesu, lakini kuwa Yesu haiwezekani. Nguvu ya asili. Hawafanikiwi hawa watu kwa sababu gani? Wanatumia nguvu nyingine kufanikiwa wakati wana nguvu zao. Bwana asifiwe sana. Malizia hapa mfano wa mwisho. Kwa mfano, muamuzi wa kwanza wa hatima yako ni afya yako. Kwa mfano kijana huyu anashuti hapo. Nilimwambia siku moja, nikamwambia hivi, Mungu anaweza kukuinua, lakini kuna maeneo kwa asili ya afya yako hutakiwi uende milimani, Kilimanjaro kule, Meru kule juu hutakiwi aende. Siku kule anaenda tunazika. Kulingana na nini? Kulingana na jinsi alivyoumbwa. Naelewa vizuri? Yaani huyu ana ile nini nasema humidity, hali ile ya unyevu inamuondoa pumzi. Au mfano mimi mwenyewe binafsi, ukiweka vumbi hapa nitakupigia chafya hutaamini. Kwa nini? Mazingira yangu mimi ya kiafya hayataki vumbi. Kwa hiyo mwingine kwenye vumbi hamna shida. Kwa hiyo muamuzi wa kwanza, nifanye biashara gani, nifanye kazi gani, niajiriwe wapi? Muamuzi wa kwanza sio yale malengo. Afya, afya, mwili unasemaje? Kabisa nina akili ya kuweza kufanya kazi hii, sawa. Afya yangu inasemaje? Umeelewa eh? Umeelewa vizuri? Ndio maana pia kuna baadhi ya kazi hutaki kufanya kwa sababu ukifanya zinaua nini? Zinaua ndoa, zinaua watoto, zinaua kanisa. Kwa nini? Asili yako inakwambia hivi, wewe ni wa hapa. Haleluya. Okay. Hilo ni la pili. La tatu nikaona kuna mwalimu alafu ana mtoto, alafu nikaona yule mtoto nimepewa. Hapa nitaongea tu kidogo. Sababu sehemu kubwa nafikiri hapa inanihusu mimi. Lakini kuna sehemu ambayo pia inawahusu nyinyi ambayo ni kidogo. Anasema hivi kwamba wa Kristo tulioko Tanzania na hata sisi watu wa huduma ya Kristo hatujui kubeba watoto wa walimu. Hatujui kuishi na watoto wa walimu. Unisikie huku, achana huyu, nisikize huku. Hatujui kuishi na watoto wa walimu. Hii maana yake ni nini? Wakristo hawajui kuishi na wakuu. Hawajui kuishi na mambo ya wakuu, hawajui. Wakati Mungu yeye ni Mungu ambaye anakuinua kutoka mavumbini na kukaa wapi? Mahali pa juu pa wafalme. Hawa hawajui kuishi na wakuu. Hawajui. Kwa hiyo kweli mnaniomba, mnasali, mnafunga, nasikia. Alafu nainua mtu ambaye ni mkuu aje akuinue, nyie mnaharibu. Hamjui kuishi nao.
Nikaambia waambie hawa watu wajifunze namna ya kuishi na wakuu. Haleluya. Iko hivi, kuna watu wamekuzidi maisha, utake usitake. Kwa sehemu. Kuna mtu amekuzidi maisha, aliyekuzidi maisha usijifanye unajua sana. Huyo mtu ambaye amekuzidi maisha, Mungu kwako akamleta, kuna sababu. Amekuja akushike mkono, akutoe ulipo. Mtu wa chini hawezi kutoa pale chini. Mungu analeta mtu ambaye yuko juu yako ili aje akushike mkono, akuinue ukae pale juu. Usijitie mjanja. Kuna mtu amekuzidi fedha, sawa eh? Wewe huna, yeye amekuzidi. Usijifanye una akili nyingi za hela. Huyo mtu ambaye Mungu amemleta amekuzidi hela, kuna mahali anataka akupeleke, akupe na yeye michongo ya hela ikoje. Usijifanye unajua, msikilize. Umeelewa vizuri eh? Mwingine sio fedha, ni ndoa tu. Amekuzidi maarifa ya ndoa. Yeye anajua kusolve ndoa yake ikanyooka. Anajua, we hujui. Wewe una ugomvi kila siku, yeye anajua. Ila wewe labda umemzidi fedha au vyeo, lakini yeye kwenye ndoa amekuzidi. Msikilize, msikilize, anakutoa huyo, anakutoa. Anaambia Mungu, hawajui hawa, mnaniomba najibu, hawajui, nawaletea watu lakini hawajui, nawaletea mazingira lakini hawa hawajui. Anaambia Wakristo hawa. Akanionyesha mti mmoja hivi. Huo mti mama anaujua, uko pale nani, uko pale Korogwe pale shule ya msingi Boma. Ule nani pale, ule nini ule msufi ule, unafahamu msufi ule? Hawa watu ukiangalia ni wanafunzi lakini ni misufi. Yaani hawajui lakini mwilini yaani wao ndio wajuaji, wanajua kila kitu. Kaambia muona hii, hiyo ndio inawafanya wanaacha mtoto. Naelewa vizuri eh? Anaweza hata siku moja labda rais akakupigia simu hapo. Mwanangu ndio, hebu nakutuma sehemu fulani. Sawa eh? Ukajitia sana wewe umeokoka sana, ukakataa. Biblia iko wazi. Yesu alitusaidia akasemaje? Vya Kaisari apewe nani? Na vya Mungu apewe. Sasa mtu ambaye anajua kuishi na wakuu, vya Kaisari vya mkuu apelekewe nani? Mkuu. Si unanielewa? Yaani hakuna jinsi utafanikiwa kama huna hizi doctrine, huna haya mafundisho. Utaombewa na kila mtumishi, hakuna namna. Hutoboi. Yaani okay, hatutoboi kama hatuna hii elimu. Kama hatuna hii elimu, hatuna hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi ukiniona na